Sasa wanaokufa ambao wale chombo cha habari cha dunia kinasema wanazikwa usiku ni kina nani hao? Wanamaliza vile kusema vile, anatokea binti moja anaitwa Fatuma Karume pale pale chombo cha habari, anasema kuna uzembe mkubwa mapambano ya corona. Mimi nauliza hivi, nimjibu swali, hivi huyu Karume ni mtoto yule Karume mwasi wa kule wa Zanzibar? Ni mtoto wa yule Karume mzee wa zamani au huyu wa sasa hivi? Hajui kwamba baba yake alipigania heshima ya Afrika mpaka alikufa. Umoja wa Tanzania huu uligharimu maisha ya mzee Karume, babu yake, akitetea heshima ya Mwafrika, walimuua kama mnyama kwa risasi. Anaharibu kazi ya babu yake hivi hivi. Anasema oh, maamuzi yote sasa hivi wanafutwa kazi watu kama kafara. Mimi nauliza, Karume, Amani Karume, muonye mtoto wako. Tena binti wa Kiislamu yule. Ametoka familia stahiki yenye heshima katika nchi yetu. Asitumie jina la Karume kuchafua heshima hata familia tu. Na kuna kengine babake alikuwa waziri wa ulinzi. Kanaitwa sio kanani kale? Kama ni watanipeleka mimi. Na wanasiasa wengine hao wabunge ambao wamejiweka karantini wenyewe ni wasaliti wao. Sasa tunasema hivi, people power. Nguvu ya umma wataiona mwaka huu. Si wenyewe ndio wanachochaga people power. Sasa people power hii mwaka Tunduma leo panaoza kwa sababu ya watu wao publish, mipaka inafungwa nchi. Uchumi unayumba. Sasa umma huu ambao walikuwa wanautumia wao 2020 utawabadilikia huu mwaka huu. Tuache siasa. Tuache wazungu nyinyi mnaochochea kule, watapenda maneno yenu, lakini mzungu hawezi kupenda Mwafrika. Hapa mnajua tunanunua mandege hapa hivi karibuni. Tumeongeza, tumeweka mikataba ya madini, tumefuta yote. Leo madini yameanza kunufaisha nchi yetu sasa. Hawapendi watu. Rais amefuta wafanyakazi hewa. Hawapendi watu. Walikuwa wanakataa tusijenge kule ile Selous, ile umeme mkubwa kule Rufiji. Tumegoma, yaani ni maji yetu wenyewe. Hawapendi, wanatafuta vibaraka wao wawatumie. Sasa wampata mpenyo kwenye corona. Corona itapita, lakini Tanzania haitapita kamwe. Itabaki hivi hivi. Na watu wote ambao mnatakia nchi yetu aibu, hii aibu itakurudia mwenyewe. Najua mtanitukana. Huyu anajipendekeza kwa sababu Freemason, pumbavu. Matusi. Matusi, mimi siogopi matusi. Mimi na miaka 40 nahubiri Injili, sio ya kuzaliwa. Nimetukanwa sana. Huwezi kuunguza nyumba kwa maji ya moto hata kidogo. Jirekebisheni tu. Waliojiweka karantini wenyewe kama ni wabunge ni wasaliti. Na wanaoungana vyombo vya habari vya kimataifa kusema nchi yao wakati wa vita ya corona ni wasaliti tu. Na Mungu atawashughulikia. Mungu hatawaacha salama. Corona ikiisha hii Mungu atawashughulikia. Kabisa kabisa. Hamtabaki salama kamwe. Mkatetea kama mnao Tanzania kuna haki, kuna haki Marekani, sijui China, si mkaishi huko. Tanzania kuna haki, kuna haki Uingereza. Nendeni Uingereza huko. Tokeni hapa. Baada ya kusema hayo nasema asante kunisikiliza. Shalom, shalom, na Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante sana.